Kwamba hofu imetanda katika kijiji cha Kiriri, eneo la Ndeiya, mpakani mwa kaunti ya Kiambu na Kajiado, baada ya wezi wa mifugo kuvamia wachungaji na kuiba takriban mbuzi 300 usiku wa kuamkia leo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Quinto Wafula, ni kwamba wakazi wanasema kuwa visa hivyo vimekithiri katika siku za hivi majuzi, huku wakisalia kulia siku baada ya siku nyingine bila msaada wowote.
Wafugaji katika kijiji cha Kiriri, eneo la Ndeiya, mpakani mwa kaunti za Kiambu na Kajiado, walianza siku kwa tukio la kughadhabisha baada ya kuamkia ripoti za uhalifu uliofanywa usiku wa kuamkia leo.
Majambazi walikuja usiku na wakagonga nyumba pahali kulikuwa na mchungaji alikuwa ndani, akashikwa na akafugwa, alafu wakaenda na mbuzi.
Wakaenda na more than 200 na zenye walibakisha mbuzi kidogo.
Wezi wanadaiwa kufanya maovu katika mazizi mbalimbali kijijini humo, wakiwafunga na kuwajeruhi wachungaji wanaoendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Ndeiya.
Usafiri usiku tunakataa hapa sasa, kama watu hapa Kiriri tunataka sasa gari ile itakuja hapa inajulikana inaenda wapi. Ikionekana usiku ikibeba kama mbuzi ama ng'ombe, hiyo gari inakamatwa.
Imekuja kila siku, imepitapita hapa, sio gari ya fulani, hapana. Gari imekuja usiku, imemwagilia kitu, imeenda, hajaona mwizi, hajaona ni nini.
Walioathiriwa wanakadiria hasara kubwa, huku wakiitaka serikali kuingilia kati na kuona kuwa hali ya usalama inaangaziwa na hatua kali kuchukuliwa, kwani visa hivyo vimekithiri vikiendelezwa sio tu usiku bali pia mchana, huku wao wakiachwa bila kuwasaidia.
Wapige doria huku ndo at least nini mifugo yetu ilindwe na pia sisi tuwe na amani.
Kamanda wa polisi katika eneo bunge la Ndeiya, Roselyn Munyomo, amethibitisha kisa hiki huku akitaja kuwa idara ya DCI tayari imezamia tukio hilo, huku ikilenga kunasa malori yanayodaiwa kuwa na mifugo hiyo.
Namna visa vya